Shule ya sekondari ya Kimani kutoka wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, ilishiriki mradi wa Uwezo Award kwa mwaka 2020 na kufanya vizuri, kwani walijishindia tuzo kwa mara ya kwanza. Mradi huu huratibiwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la Great Hope Foundation, ukiwa na lengo la kuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza ujuzi wa kijasiriamali wakiwa bado shuleni. Kwa mwaka 2020, mradi huu ulihusisha shule 150 za sekondari kutoka mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Shule hii ya Kimani Sekondari ilishinda na kushika nafasi ya 15 na kufanikiwa kuchukua tuzo ya fedha, yaani Silver Trophy, kwa mwaka 2020. Je, wanafunzi hawa wa Kimani walifanya mradi gani?
Katika shule ya Kimani Secondary School, sisi kama washiriki wa Uwezo Awards Project tulifanya project kadha wa kadha, ikiwemo project ya kwanza ilikuwa ni project ya kutype vibao. Tulichonga vibao na kuvitype na new direction tofauti tofauti. Pia vibao hivi vili contain message tofauti tofauti kulingana na kipindi kile ambacho tulikuwa tunafanya hizi project. Tulikuwa katika kipindi cha maambukizi ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hivi vibao vilikuwa vina direct namna ya kujikinga na kuepuka ugonjwa wa corona. Pia vibao hivi vili allocate na kudirect sehemu tofauti tofauti ya shule zetu. Hiyo ilikuwa ni project ya kwanza. Project nyingine pia tulifanya project ya gardening, ambayo hii project ya gardening tulilima mboga mboga tofauti tofauti ikiwemo majani ya maboga, mchicha na matembele. Mboga hizo tuliweza kuziuza na kupata kipato kidogo ambacho kilifanya tuendeshe project tofauti tofauti. Project nyingine ikiwemo kununua rangi, makopo ya rangi na kununua vibao ambavyo tulitumia kuvitengenezea hizo na nini. Pia tulifanya event ambayo hii event ilikuwa tuliambatanisha na Welcome for Five, lakini pia ilikuwa ni event ambayo tulifanya sisi kama club yetu ya Dare Project, ambayo hii tulifanya ili tubaini vipaji vya watu tofauti tofauti katika shule yetu Kimani Secondary School. Hivi vipaji wale washiriki ambao walikuwa wanaonyesha vipaji walitoa kiasi kidogo ambacho kilitusaidia sisi kuendesha hizi project na kujua vipaji tofauti tofauti katika shule yetu.
Miradi ambayo iliweza kutuingizia pesa ni mradi wa garden au bustani, na kiukweli tuliweza kunufaika, tuliweza kupata faida ya shilingi 35,000. Ukizingatia mwanzoni tuliweza kununua mbegu kwa ajili ya matembele, mchicha na majani ya maboga ambayo kwa vyote kwa pamoja viliweza kugharimu kama shilingi 15,000. Kwa hiyo ukiangalia tuliweza kuuza hivi vitu kwa walimu ambapo walikuwa na uhitaji wa mboga, lakini pia hapa shuleni kulikuwa na wanafunzi ambao walikuwa pia wanahitaji na mboga hizi ambazo waliweza kupikiwa na mpishi wa shule. Kwa hiyo tuliweza kupata takriban shilingi 50,000. Lakini pia project ya pili tuliweza kufanya tamasha la kuwakaribisha kidato cha tano 2020 hiyo, ambapo kila mwanafunzi alitakiwa kuchangia shilingi 1,000 na tuliweza kukusanya takriban shilingi 270,000, ukizingatia ni kama watu waliotoa ni kama 270 hivi. Na hapo kiukweli tuliweza kufanya tamasha tukaliendesha na hatimaye tuliweza kunufaika sisi kwa kupata shilingi 40,000. Kwa hiyo hiyo ni kama faida au pesa ambayo tuliweza kuipata katika hii project.
Hapa wanaelezea changamoto mbalimbali walizopitia katika kufanya mradi huu.
Changamoto ya kwanza ni mwitikio wa wanafunzi kupitia Uwezo Awards, kwani ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kuweza kushiriki Uwezo Awards. Kwa hiyo ilituia ngumu sana kuweza kuwa convince wanafunzi ili kuparticipate kwenye Uwezo Awards, na ukiangalia tamaduni za huku wilaya ya Kisarawe bado ni ngumu kwamba tunajaribu kuwa convince wanafunzi na bado walikuwa hawana mtikio wa kutosha kupitia nini? Kupitia Uwezo Awards. Changamoto ya pili ambayo nimeweza kukumbana nayo ni kwa upande wa macoordinator. Macoordinator nyewe bado ilikuwa ni changamoto kwamba unakuta sio kwamba wanakuja mara kwa mara, wanakuja mara chache sana, na ukiangalia wanasema bado kuna changamoto za kifedha, changamoto za miundombinu. Kwa hiyo inakuwa inawawia wao ngumu kuja mara kwa mara ili kutoa hamasa kwa wanafunzi. Na sasa ukiangalia kwamba Uwezo Awards inahitaji wewe mwenyewe mwanafunzi kama mwanafunzi una gain nini kupitia nini? Kupitia Uwezo Awards. Sasa pale ambapo unakuta coordinator anashindwa kufika on time, mwanafunzi anakuta anabase sana kwenye masomo kwa sababu yeye kipengele chake shuleni ni masomo, anakuwa anajisahau kwenye Uwezo Awards na kuweza kuparticipate katika nini? Katika development change. Na changamoto tatu ambayo nimeweza kuipata au kukumbana nayo ni walimu walikuwa bado hawana Walikuwa hawana mwemko au walikuwa hawana taarifa kuhusu Uwezo Awards, na baada ya kuja kuona positive changes ambazo zimeweza kutokea kwamba tuliweza kuhamasisha katika kujikinga na corona, tuliweza kuhamasisha katika masuala ya kutunza mazingira, tuliweza kudesign baadhi ya garden, na baadaye kabisa mwishoni tuliweza kuja kuchukua tuzo. Hii iliwapa walimu kwamba sasa kweli Uwezo Awards ipo na kwamba ukiweza kuparticipate kama mwanafunzi kama shule, kwanza ina increase status, ina increase value ya shule, kwamba shule sasa inaanza kufahamika.
Baada ya kutangaza mshindi tulifurahi sana, japokuwa ilikuwa sio matarajio yetu kuwa katika position hiyo, lakini tunaahidi kwamba katika project inayokuja lazima tutafanya makubwa sana, na tumejiandaa, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunaleta gold trophy katika shule yetu na kupata ushindi mkubwa na wa kishindo zaidi.
Ni mambo gani unajivunia kujifunza kupitia kufanya mradi huu?
Katika Uwezo Award nimejifunza jinsi ya kuinteract na watu, kuwaongoza katika hizi project, na pia nimejifunza jinsi ya kujitoa katika kumake mabadiliko katika mazingira yetu. Kingine nimejifunza jinsi ya kushirikiana na watu katika kutengeneza hizi project na kuweza kuweka mabadiliko katika shule yetu.
Basi huu ndio mradi uliowapa ushindi wa kipekee kabisa shule ya sekondari ya Kimani katika Uwezo Award 2020.
Chukua hatua.